Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Haifa na karibu katika kipindi chako kipendacho UpeoWaAsubuhi ndani ya kitengo ya AfyaNaUstawi. Naam, vile vile kama kawaida yetu tunaye mgeni wetu Sister Farida ambaye ataweza kutuelezea zaidi kuhusiana na masuala ya afya ya akili ambao kwa kizungu wanatuambia kwamba ni mental health. Na leo mpenzi mtazamaji, tunaenda kuangalia swala zima la sisi kama binadamu tuweze kuweka mazoea ya kawaida kwenda kuangalia ama kusikiza wanasaikolojia wakati tupo na changamoto nzima ya afya ya akili. Na bila kupoteza wakati tuelekee moja kwa moja kwa dada yetu Farida ili aweze kutuelezea zaidi kuhusiana na swala hilo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Karibu tena Sister Farida, usituchoke, tutazidi kukualika kila saa ili kuweza kufaidisha mpenzi mtazamaji mawili matatu aweze kujua kuhusiana na afya yake, haswa afya ya akili ambayo inachangia pakubwa katika maisha ya binadamu.
Asante.
Naam, bila kupoteza wakati tuende moja kwa moja kwa swali letu ambalo tulikuwa tunataka kujua ama mpenzi mtazamaji anataka kufahamu kuhusiana na vipi ataweza kufanya mazoea ya kwenda katika kwa mwanasaikolojia ama wanasaikolojia kuweza kuangalia masuala yake ya afya ya akili, kwa sababu ni changamoto nyingi ambazo mimi ama pia wewe ama mpenzi mtazamaji popote alipo anapitia, na kuna wengi ambao wako na ule uoga wa kwenda kusikiza ama kwenda kufuatilizia kuhusiana na afya yao ya akili, ama kuna jambo mtu ambalo anapitia na hana mtu wa kuongea na yeye, na kuna wengine wako na uoga wa kwenda kule ili kujifungua, kujielezea zaidi kuhusiana na swala hilo.
Mm, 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 mm.
Wewe unaweza kutuelezea vipi?
Asante kwa kunialika na kwa swala hilo.
Karibu. Naam.
Kweli kuifanya ni mazoea, kitu ambacho ni cha kawaida kuiongelea, kuzungumzia maswala kuhusu na afya ya akili. Ni jambo ambalo ingetakiwa ianze hata miaka 20 iliyopita, lakini tumechelewa sana, especially sisi watu ambao tuko Afrika.
Naam. Ndio.
Lakini watu ambao wako Europe kule majuu, kuna venye wameifanya ikawa ya kawaida, wameinormalize.
Mm. Naam.
Kwa hiyo kazi huwa ukiandikiwa kazi, ukikata insurance, kuna ambazo zinakubali unaenda kwa counseling, kwa kuona wanasaikolojia imeshalipiwa, ni package yani.
Ndio. Naam.
Hapa polepole ndio inaanza, inshallah itakuja kwa kila mahali, lakini sisi wenyewe kuikubali, kuiongelea ndio step ya kwanza.
Naam. Mm.
Mi nikiona matatizo nisione uzito kumwambia mwenzangu, hata mi napitia hiyo hiyo changamoto.
Mm.
Ni kama nikisikia mwingine na mi nafikiria, ah, kijua mimi pia ni hivyo hivyo.
Ndio.
Ama wakati mwingine najiambia labda mi peke yangu kwa hii dunia mzima ndo napitia hii changamoto, hakuna mtu kama mimi.
Ndio.
Yaani hii yangu ndio ile ngumu kabisa, hata wanasaikolojia hawaiwezi.
Ndio. Ndio.
Mara nyingi unapata mtu anakuja kuona anakuambia hii hujawahi kusikia. Natamani kumwambia utashangaa, hizi kwa wewe ni wa kwanza. Like mpaka kuna vitabu vimeandikwa kuhusu unachopitia, kumaanisha ni kitu ambacho ni cha kawaida, lakini kwa sababu mtu ame experience yeye kwa maisha yake kibinafsi, umwambie kitu, so unamwacha mwenyewe ajieleze.
Ndio. Mm.
So mtu asione kama ni yeye peke yake anaumia, ni yeye peke yake ana matatizo.
Mm.
Kila mtu anapitia changamoto. Ukiweza kumwambia mwenzako mi nina matatizo ama nina changamoto fulani, unaweza kuni ushauri vipi? Ushauri ni advice. Advice itakupea kulingana na mtu alivyoweza kutatua ama amesikia kulivyotatulika kwa kwengine alikopata, ndio maana nakupa usia. Lakini ukienda kwa psychologist hata kwambia nimekuwa na clients wengine kama wewe watatu wanne na hii hii na wao walivyofanya ni hivi na hivi, chagua ni ipi na kufaa. Wao maisha yao na ya huyu ni tofauti. Kwa hiyo kulingana na atakavyotaka kuitatua ni kumsikia angependa itatue vipi, yeye akuje na suluhisho.
Ndio. Mm.
So kwenda kwa wanasaikolojia inatakiwa ikuwe kitu ya kawaida. Ni kama unavyoumwa ukisema, ah, nimesikia kama nimekuwa na natapika, nasikia kichefuchefu, mwili nauma, mgongo kwanza, nasikia kama napasuka, kichwa kiniuma, nasikia pia kuna hiyo maumivu. Mtu anakwambia sio kama ni daktari, maanake hii dawa ya kienyeji labda haijakusaidia.
Naam.
Ukienda kwa daktari utamwambia hizo zote, hata ambayo ulikuwa umeisikia mwaka jana pia utaikumbuka uiseme.
Mm, mm, mm.
Hauoni uzito kwa sababu unajua unaumwa na mwili.
Mm.
Bongo ni sehemu ya mwili, kwa nini iwe kando? Kwa nini itibiwe kama ama iangaliliwe kama ni kitu tofauti ama kitu cha aibu kuongelea ama kuna stigma? Kuna makosa gani ukienda kuona mwanasaikolojia?
Hakuna.
Na wanasaikolojia wamefungwa na sijui ethics taita nini, sheria. Siwezi kuzungumzia masuala ya mtu nikamzungumzia mtu mwingine kuihusu, nitafungwa na sheria hadi miaka 3.
Nadhani hilo ndilo ambalo linakuwa na upinzani sana kwa mtu ambaye anataka labda kuongea na mtu, na pia inamchukua muda yeye kufikiria, mimi yule mtu je, naweza kumwamini? Naweza amini anaweza nisaidia katika hili swala langu ambalo linanitatiza? Sasa nadhani hapo ndo huwa ni changamoto zaidi, ama vipi?
Labda pia kuiongelea kwenye community, kuandika kwenye gazeti ama ni newsletters, ama watu kuongelea kwenye mtandao, kuwa iko very safe na ni very confidential. Hakuna mtu ataambiwa kuihusu kwa sababu mwanasaikolojia hawezi kuizungumzia. Ukimkamata anaiongelea unaweza mshtaki kotini.
Ndiyo.
Lakini mbali na kusema kuna hiyo wasiwasi ya kusema mwanasaikolojia sijui kama naweza kumuona simuamini, inatokea hiyo ni sababu kimoja. Sababu nyingine za kutokea kutokana na mtu binafsi tangu kuzaliwa kwake. Unajua mtoto akizaliwa akiwa umri wa miezi hadi mwaka, mwaka moja tuseme, kuna trust inajengwa pale.
Ndiyo.
Kwa ile kukimbilia kwa mama akilia, akianguka anakimbilia kwa, nikisema mama, acha niseme caregiver.
Ndiyo.
Kwa sababu saa ingine unamwacha na mdada nyumbani anamwangalia, ama labda ni baba ndo analea, sio mama.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
So tuseme anayemwangalia mtoto constant, ama yuko pale kila wakati. Mtoto akianguka atamkimbilia yule kulia, akisikia njaa anamfuata, anamvuta nguo, anataka kulishwa kwa sababu anataka kulala.
Ndiyo.
Ule ule mwenye amemzoea ndo hapo anajenga hiyo trust.
Ndiyo.
Hii trust ikivunjika pale katika hizo umri ya mwaka moja hapo, miezi, mwaka, ikivunjika kuwa hayupo, mfano kama ni mdada wa kazi na kitu kibadilisha, hajui amwamini simwamini, huyu ni mgeni sijamzoea, ni mama tu, na mama ananipotea jioni labda nenda kazi, ama ni baba ananipotea jioni. Unamvunja imani, unamvunja trust. So anakuwa na hulka ama tabia ya kutoamini, kutotrust. Unaona imeanza kutokea akiwa mdogo, na hapo mzazi hata hana habari umuhimu wa kuwa na mdada wa kazi ama yeye kuwa nyumbani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
But kama tatizo iko pale, inamaanisha hata binadamu kwa binadamu as an adult, kuna venye unakosa kutrust. So unakosa kutrust yule mwanasaikolojia kwa sababu uko na issue zako tangu udogoni. So kwa sasa hivi hiyo inachangia.
Ndiyo.
Community na culture inachangia kufanya vile, ukienda kule wewe ni kichaa, ni mwenda wazimu, washakupea labels, washakujudge. But haimaanishi kwenda kuona mwanasaikolojia uko na matatizo ya ugonjwa wa akili.
Kweli.
Hata hususan wanasaikolojia hawaangalii watu ambao wana ugonjwa. Yani hatutibu watu ambao wana ugonjwa wa akili, mental illness, lakini anatibiwa na psychiatrist, daktari wa bongo, psychiatrist. Like, akishapata madawa anaweza kuja kwa mwanasaikolojia wawe wako na mazungumzo. Hamuongezi dawa, hampunguzi dawa, hagusi masuala ya dawa.
Naam.
Anasikiza tu nakupelekaje dawa, unaendeleaje, inakuambatana, kuna unaona imebadilika. Akiona utofauti labda rudi kwa daktari yako mwelekeze, mwambie dawa inakusaidia ikusaidie. So hawakui watu wa kupeana dawa, hawakui watu ambao wanadili na wenda wazimu vile watu mtasema wenda wazimu.
Naam.
Na hata kama wanadili na wenda wazimu, wewe ukikuja umuone, nani amesema utakuwa mwenda wazimu? Kwa hiyo binadamu wataongea siku zote, uende usiende, anayeumia ni nani?
Wewe. So kumaanisha kuna muda ya kwamba ukiwa mfano kama una hiyo sasa mental illness, hapo ndo utahitajia dawa zaidi. Lakini dawa zaidi ya mtu ambaye ana changamoto za afya ya akili, muhimu ni kupata mtu anayetaka kuongea naye.
Inakuwa zaidi bora zaidi mtu akuongea naye. Kuna vitu ambavyo unasema ni za coping mechanisms, eh? Kitambo upate mwanasaikolojia, kitambo uamue kuenda. Kwa sababu unaweza kuwa unasema nitampata wapi? Kunao vitengo ambavyo vina offer counseling. Kwanza Kenya kuna free counseling, eh? Kuna vitengo baadhi ya labda ni kutumie ukue kwenye mtandao wenu post.
Naam. Naam.
Kenyatta Hospital kama uko Nairobi wanalipisha, lakini wanayo counseling services. Kuna wa bure.
Naam. Naam.
Kuna makanisa ambazo zina offer bure.
Naam.
Baadhi ya misikiti nasikia pia nataka nia kuanzisha kuwa na free counseling kwa watu, lakini lazima kuna kulipisha kiasi fulani.
Ndiyo. Ndiyo.
Unajua unaweza ukafikia kule. Kitambo ufike, kitambo uamue, kitambo uende. Unajua na kuchukua a lot of courage kuenda kuona, nataka moyo.
Ndiyo, ndiyo. Yataka moyo.
Ile kitambo uende, unaweza ukafanya nini? Ukisema dini inahimiza ukuwa unaangalia nature. So ukikaa kama ni mtu unaenda kuangalia miti, uangalie milima, kama unaishi coastal regions kama Mombasa hivi, Lamu, mahali kuna bahari, ukiangalia bahari, ukishika mchanga, sand, ni very therapeutic. Hata hiyo ndo tunatumia sana kwa watoto, mchanga, kwa sababu ya tiba. Ukiwa ni mtu ambaye unapenda una just ku breathe in, meditation, mindfulness inachangia. Ukiwa unapenda kukaa ukasikiza kama ni Quran ama ni dua ama ni nashid, kitu yote ambayo inakufanya unasikia utulivu inachangia kupunguza like kutibu. Kitambo uamue kwenda kuona, exercise inasaidia kabisa, kwa sababu tatizo zote ziko kwenye bongo. Kumaanisha exercise huwa inatoa chemicals hizo ma endorphins ambazo zinasaidia sana kuboost system physically, so mwili itasikia imepata that rutuba, hiyo energy.
Naam.
Kama unavyokula chakula unazokula pia inachangia.
Naam.
So kama unaona chakula kama zingine unataka kutibu, kama ukiangalia mambo na Islamic medicine inaongelea mambo mengi. Kama unahisi unaenda through depression, unaweza kula hii hii.
Mashallah, mashallah. Dini pia imepeana urahisi katika masuala ya kujua afya ya akili. Naam, Sister Farida, acha tuchukue tama la maji kidogo, alafu tutarudi. Naam, mpenzi mtazamaji, shukran kwa hii awamu ya kwanza, na tutakaporudi awamu ya pili tutaweza kumalizia na kujua zaidi kutoka kwa Sister Farida kuhusiana na swala zima la sisi kuenda kwa wanasaikolojia ili kutazama hali ya afya yetu ya akili ili kuweza kudumisha katika maisha yetu ambayo tunaishi sasa hivi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi ukipendacho UpeoWaAsubuhi ndani ya kitengo AfyaNaUstawi. Na kama ilivyokuwa desturi yetu, awamu ya kwanza tumeongelea masuala kadhaa kuhusiana na sisi kuweza kujihusisha zaidi kufika kwa wanasaikolojia na kujua hali yetu ya afya ya akili. Na zaidi na zaidi, kama kawaida, tuko naye Sister Farida ambaye atatuelezea zaidi kuhusiana na masuala na kwa kizungu wanasema ni depression, na pia na mambo mengine tu mengi tuweze kumsikiza na tupate mawili matatu. Naam, kwako Sister Farida, karibu tena katika awamu ya pili. Naam, kama tulivyokuwa tunasema awamu ya kwanza tumeongelea kuhusiana na masuala ya sisi kuweza kujihusisha zaidi kufika kwa wanasaikolojia kujua masuala na afya yetu.
Shukran.
Na hapa kitengo cha awamu ya pili tuweze utuelezee kuhusiana na swala zima la masuala na depression na masuala ya mtu kuweza kuchukua uhai wake na mikono yake.
Kama tulivyosema katika episodes ya nyuma kuhusu depression, sote binadamu tunaingia through depression na tunaweza kutoka.
Naam.
Tunaweza kutoka. Wengine kama anayeogelea, nilipenda mfano wa kuogelea.
Ndiyo.
Wengine wanahitaji warushie kamba kusudi watoe kwenye maji kama alikuwa anaenda kuzama.
Ndiyo. Ndiyo.
Wengine anahitaji labda uogelee pale umshikie mkono umsaidie, lakini hiyo ina risk, anaweza akakuvuta na wewe pia. So in first aid nataka urushe kamba, but naongelea kwa mifano ya maisha.
Naam.
Na wengine unaweza ukamwelekeza endelea tu ogelea, ukajaribu kuja, alafu mpaka kasaidika yani.
Kweli.
So depression, tukiingia through depression, ukiwa katika depression mle ndani, again nategemea unakaa kule, umekaa kule ukabobea ama umeingia na kutoka, because inatokea vile financial struggle, unaenda through depression. Ukipata some money inaisha, unatoka out of finances. Unataka kuoa, unahangaika kutafuta mke, depression. Ukioa inaisha mambo ya depression. Ukiwa unatafuta mtoto hivyo. So inategemea situation.
Naam.
Sometimes inaweza ikabebana ikawa muda mrefu, especially ukilose mtu, ukipoteza mtu wa karibu, ile huzuni na kupeleka through depression, unapitia depression yani. So inategemea mtu atakaa muda gani. Kuna wengine ile kutoka kwa sababu hawajapata msaada, hawajaweza kujitoa, ina maana kumaanisha sasa anaona haina haja ya maisha na lose hope.
Hana interest na kitu chochote. Kama alikuwa anapenda kula, hata kula hapendi sasa. Kama alikuwa anapenda kutembea kwenda kuona marafiki, haendi kokote sasa. Ukiwa na ule rafiki, mtu wa karibu wa nyumbani ambaye alikuwa mnamjua amechangamka ama anaongea ama anakuja kwa tena, haji tena, mtafute umjulie hali, kunaendaje? Hivi umebadilisha tabia, kuna kitu inakuzuia? Ni mgonjwa, unaumwa, ama kuna kazi imekuzuia, uko busy sana, find out kuliko una assume naona siku hizi ameacha kuja. Si unajijazia, unaenda kumpeleleza zaidi. Na sio kumpeleleza kiasi ya kutaka kujua iwe ni yani ni kama udaku ama hutaki kupry, unataka kuelewa.
Ndio. Ndio.
So ukipata mtu ambaye hafanyi vitu ambavyo alikuwa anapenda kitambo, kwa sababu signs ya depression kuna ambazo ziko wazi, lakini kuna ambazo zimejificha. Tuseme ni iko wazi na inaonekana ume lose interest, vitu ambavyo ulikuwa unapenda kufanya haufanyi. Kula ulikuwa mtu wa ku exercise haendi tena kufanya exercise.
Naam. Naam.
Mtu mwenye alikuwa anaenda kwenye mihadhara, harusini ama mwaliko anaenda, haendi, hataki. Hiyo self esteem inashuka, inakuwa low self esteem.
Naam.
Unachukulia kama vile kila mtu anakuonea, dunia inakuonea, hauna hamu na maisha, huna raha, unasikia tu dhiki kila wakati. Unaweza kuwa unapenda kumeza madawa tu utafute usingizi, alafu unamwona analala muda mrefu, kumbe sio usingizi mzito, lakini tu ni masaa refu.
Ndio. Naam.
Ama unapata hapati usingizi kamwe. So binadamu tofauti, kila moja ishara tofauti.
Ndiyo.
Kuna wengine hawaoneshi wazi, lakini utapata baadhi ya moja mbili kwao. Ukipeleleza tu kuna tofauti fulani, nataka uchunguze, unauliza kunaendeleaje? Hebu nieleweshe tatizo, kuna tatizo ama kama alipo ndo nikuelewe umebadilisha hulka. Wale ambao wanashindwa kupata usaidizi support, mara nyingi utapata amelemewa kabisa, anashindwa kuongelesha watu karibu, anaona hawatamuelewa, anaogopa kuongelesha mtu mwingine, anaona atakuwa judged. So kuliko aongelea maseme, anainyamazia na bottle up, anaiweka, anaiweka, anaiweka.
Kweli.
Mwisho wake anaona mi bora nife, mi bora nisiwe hai tena, mi bora nikuishi kwenye maisha.
Ndio.
Hii wazo itakuwa tu ni wazo na mzungukia kwenye akili. Mtu akimuuliza wa karibu, kijaribu kumhoji, anaona maisha. Kama wanaume utapata mara nyingi si wa kuongea sana, ni watu ambao wanapenda kufichia mambo zao, wana bottle up sana.
Kuweka mambo ndani.
Because society na culture imetuonesha mwanaume ana nguvu, mwanaume ni mlindaji, provider. Mwanaume ndio ukiwa na shida mkimbilie. Kama kuna giza nyumbani unatafuta mwanaume ndio chini akaangalia nje akaangalia kama kuna mwizi. So hiyo culture imefanya wanaume wameichukulia kama hata ukionyeshana kulia ama hujiwezi ama umefikiwa na changamoto katika maisha ni weakness. Hawataki kuongelea, wanaona uzito. Na akikutana na mwanaume mwenzake hamwambii wazi, kuna venye atamwambia hii vitu yani hakuna maneno, ama anamwambia tusijali, hata mimi pia yake asemi.
La.
So hawashare. Unajua wanawake wanaweza kwenda wakapatana sokoni wakapiga hadithi mpaka wakaongelele na huo muudhi ama na changamoto anazopitia. Akipatana kuna mtu ile tu mtu akimuulizia anaongea. Wanawake wepesi, wanaume hawaongei, wanaimezea. So unapata mtu anaona mwisho wake, anaona bora ajimalize. Hiyo kujimaliza, kama hakuna mtu ataingilia kumsaidia kwenda kumuona mwanasaikolojia ama kwenda kupata kusaidika kihali ama kiafya, anaamua ajimalize, ajiue. So anaamua ni jinsi gani atajiua nayo. Ndio maana tunasema wengine wanachukua maisha yao mkononi kwa sababu ameona hapo ndio mwisho, because amekuwa akienda through depression muda mrefu na haoni suluhisho.
Ndio. Aha, asante kwa hilo Sister Farida. Alafu tukiangalia ile swala, kuna mahali haya mambo ya depression, kuna dawa watu wanapenda kutumia antidepressants. Sasa labda utasema utaweza kumuelezea mpenzi mtazamaji madhara yake na vipi labda matumizi yake yanapaswa kufanyika.
Antidepressants mtu hafai kujidiagnose, self diagnose. Unajua unaweza kwenda kwa pharmacy, kwa chemist, duka la dawa, alafu uambie nataka kununua Panadol, uende supermarket unazipata. Haifai kwa vile, hata Panadol haifai mtu kujimezesha. Unasikia maumivu kidogo unameza tu Panadol. Panadol ni chemical ambayo inazuia maumivu, lazima ina side effect yake. Antidepressant ni dawa ya kutibu depression ambayo imekuwa sugu, like imekaa zaidi ya wiki 2. Sasa unataka uangalie hii imekaa zaidi ya wiki 2, hebu tuangalie, tumpeleke kwa psychiatrist aamue atampa hiyo dawa ama ameona kweli historia yake labda ni huzuni imefanya ako vile, mwachie, mpe muda mrefu zaidi.
Ndio.
So ndiye ataamua kama ni wa kupewa na kiasi gani.
Psychologist, wanasaikolojia hawapeani dawa. Na mtu kujipa mwenyewe dawa atakuwa anajipea kama overdose, kwa sababu si maswala inayohitaji alafu ajimezeshe. Side effects zipo, hata kama ni tiba yenyewe pia ina, kwa sababu kuna venye inakufanya unakuwa mnyonge, kuna watu wanakuwa affected differently. Ideally hujipi dawa, usije ukampa mwenzako mwambie hata mimi nilikuwa nasikia hivyo hivyo, lakini meza hizi antidepressants kusaidia na kupa usingizi, au peani hiyo. It's a strong drug.
Kwa hakika tunafaidika mengi sana kutoka kwako Sister Farida, na sijui vile muda unazidi kuyoyoma, sijui utampa usia gani mtazamaji vile anavyokuona kuhusiana na yeye kulinda afya yake ya akili kiujumla.
Kama usia, Wanasaikolojia huwa hawapeani usia, lakini kwa niaba ama kwa ajili ya show, jipeleleze maisha yako inaenda vipi.
Ndiyo.
Unaona unafurahia unavyoenda, unapenda hali yako ya maisha. Vitu ambavyo huna control nayo punguza, iache kukuudhi. Unajua tatizo mingi ni unataka ukuwe in control.
Ndiyo.
Ningependa nikuwe director wa kampuni, nikuwe na kampuni yangu, nikuwe na magari mawili, nikuwe na mtoto na watoto 6. Ushaji, hiyo ndo ideal. Maisha inakupiga huku left na right, alafu unajikuta una baiskeli, hata kuoa imekuwa ni struggle, kitambo upate bibi ashakukimbia. Maisha itakavyokupeleka, alhamdulillah.
Ndiyo.
Can I work with what I have? Siwezi kucontrol beyond enye nimeweza kupata. Simaanishi don't aim high.
Naam.
Aim as high as you can, lakini kuwa realistic. Naweza nikaanza kidogo kidogo, nijenge polepole. Kuna aibu gani nikisema nitafungua kibanda nianze kuuza mboga ama nianze kufanya biashara ndogo ndogo?
Hakuna.
Nikijijenga nikuwe na kampuni yangu.
Hakuna.
So nikiangalia kama naridhika na kidogo ambacho niko nacho, itanifanya niridhike nikiwa nazo nyingi. Nikiwa na nyingi pia nianze kujaribu kuangalia kusaidia wenzangu. Kuna baraka na kuna inner peace kwa ndani, ile ukisaidia wenzako, ile kusaidia community, hata ile kazi ya volunteer zinakuwaga sana na a lot of rewards.
Naam. Ndiyo,
So hizi zinasaidia mahali upo, unaangalia nataka ninajiona navyoelekea kuko sawa, hii inanipa tatizo, can I change? Naweza badilisha nini? Kitu gani kwa mkononi mwangu na control ya kuchange? Kama siwezi nikubali, na kama naweza niende polepole nijaribu. Lakini deep down ni kushukuru ambacho niko nacho, na nikipata nashukuru.
Shukran sana Sister Farida kwa mawaidha yako, japo mnasema wanasaikolojia huwa hawatoi wasia, lakini natumai mpenzi mtazamaji, kurudi kwako umeweza kutuelewa ama umeweza kumwelewa Sister Farida kwa yote ambayo ameweza kutupa siku ya leo, na ningependa kumshukuru Mungu kwa yeye kufika hapa na kuweza kutuelezea mawili matatu, na natumai tutaweza kumpata tena siku nyingine ili aweze kutuelezea zaidi na zaidi kuhusiana na afya ya akili. Kwa hayo machache, sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukuambia maasalam.